My God, we only believe in you. We only trust in you, God. You are a wonderful God, Jehovah Jireh. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Jireh, you are the most wonderful God. We only believe in you, God. Thank you, Jehovah Jireh, for each and everything that you are doing Jehovah Jireh.
Please intervene, Jehovah. Oh Lord of mercy, we are calling upon you.
Clinton, tunakufa. Clinton, tunakufa. Clinton, tunakufa. Clinton, omba, omba maombi yako ya mwisho. Usipige kelele. Kai, kai, Clinton, omba kimoyo moyo. Omba kimoyo moyo. Omba kimoyo moyo. Jesus, Jesus, ndio wanaenda, ndio wanaenda, ndio wanaenda, ndio wanaenda, ndio wanaenda. Jesus, thank you, thank you God, thank you God, thank you God, thank you Father, thank you God. Clinton, omba kimoyo moyo, Clinton, omba kimoyo moyo. Ndio wale wanaenda guys, ndio wale wanaenda guys. Jesus Christ, Jesus Christ.
Amen. Oh my God.
Wanapiga kona, wanapiga kona.
Tukajifiche wapi? Tukajifiche wapi?
Usitoke hapo, usitoke hapo, usitoke hapo, Usitoke hapo Clinton, usitoke hapo, usitoke hapo.
Hapa sisi.
Hawa ni watu wamelipwa guys, guys, hawa ni watu wamelipwa. Wangapi wanaona hiyo gari guys? Wangapi wanaona hiyo gari? Wangapi wanaona hiyo gari? Jesus, Jesus, wametoka nje na matochi, wametoka nje na matochi, wametoka nje na matochi. Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, wametoka nje na matochi.
Toka live. Toka live.
Bro,
Toka live tutapatikana.
Hii haonyeshi, nimeweka dim light. Hii haonyeshi.
Tutapatikana.
Jesus Christ, umetoka nje na matochi, umetoka nje ya matochi. Jesus Christ, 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 Jesus. Clinton, nyamaza, nyamaza ndio hawa. Nyamaza ndio hawa. Clinton, nyamaza ndio hawa. Nyamaza. Nyamaza tuone wanafanya nini. Jesus. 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 Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Clinton, tutoke mbio. Clinton, tutoke mbio. Wako hapa. Wako hapa.
Mimi nimekwama huko.
Nyamaza. Clinton, webaki hapo.
Yes.
Usitoke hapo. Wamesimama kwa mguu yangu. Wamesimama kwa mguu yangu. Niacha nitoke mbio. Acha nitoke mbio. Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Clinton. Clinton. Acha mimi nitoke mbio.
Hapana. Utaniacha peke yangu.
Wako hapa. Washajua tuko hapa.
Oh my God.
Washajua tuko hapa.
Zima location.
Washajua tuko hapa.
Zima location.
Hello, hello, hello. Hi, hi, hi watu wangu, natumaini mko salama salama salama. Jamani watu wangu hapa nimeona wakina Riaga vile walivyo jamani, nikamwona Mungu wa Riaga. Walivyokwenda hiyo mission ya kwenda kusave wakina David, sasa wakawa ni usiku wanafatwa na wale maofisa. Mmeona vile walikuwa wanawafuata wale ambao mliwaona hiyo video, wale ofisa walikuwa wanawafuata. Riaga wanakimbia, wanatrakiwa tu hapo hapo, wanakimbia kwa karabati hivi ya maji, wanalala humo ndani katika hiyo karabati ya kupitisha maji ile, wanalala ndani, wanawaona. Yani ushaiona kifo hivi na macho. Mpaka huyu kijana anaitwa nani huyu? Ni Alex. Alex yualia anasema mimi nasikia mikojo, nasikia kunya mimi, manake wanapita hapo hapo na walikuwa wanazunguka na kagari kadogo hivi. Sasa kuna kipindi walitoka ndani wakawa wanafyatua marisasi tu, wanaua ula na kila anayepita barabarani wanamfyatua, kila anayepita barabarani wanamfyatua. Riaga wanakaa hivi hapo chini wanajificha. Huyu mvulana anaogopa, anaanza kuitana. Riaga akamwambia acha nikimbie, yeye bado amesimama. Riaga akatoka mbio akaenda akasonga mbele, naye huyu waitana Riaga Riaga, na mtu watembea hapo hapo. Imagine watembea hapo na lijitochi hivi na yani ashakok, yani ashatwiga gani ni kushoot tu. Haya, Riaga anasema wacha kushout, wacha kuitana na jina yangu, wacha kupiga kelele na jina yangu. Yani wale watoto wamepitia na kile kimenifurahisha ni Wanampambania Mungu, wanakuwa na imani na Mungu, yale yote wanayopitia, lakini wanamkumbuka tu Mungu, wanasema Mungu, tunajua huta let down. Wanaanza kuomba. Do you know enemy anapita hapo hapo, ule askari anapita, yani unaona kifo hivi hivi anapita hapo, nao wanaomba, wanaomba tu, wanaomba, ili unaomba kimoyo, unaomba kasauti kanatoka, lakini waliendelea, wanapita, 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 wakienda mbali, sijui roho yao inawaambia tu ni hapa, ni hapa. Na wakina Riaga wanasema kuwa wamezima location, sijui walikuwa pia nao wako kwa live, wana watch hiyo live, wanajua kuwa ni hii area ama ni nini. Wakawa wanasumbua, wanaenda hivi wakirudi wakirudi, yani wamesumbua kina Riaga. Riaga wanakimbia, ati Riaga wametembea distance ya 300 sijui case nini miles, wakitembea kwa miguu wakienda kusave wale Kisumu. Sasa ndio hayo yote yakawasibu wale waliotembea huo muda wote na wamechoka namna hiyo, na bado inafaa ukipigania maisha yako ukimbie. Sasa watoto wa watu wanakimbia wanakimbia, ikafika wakati nani mtume akaja. Sasa nani alipotea? Nani Riaga alidisappear tu from nowhere, hapa haonekani. Huyu anashangaa, Riaga ameniacha kwa shida, Riaga ameniacha peke yangu, Riaga ameenda wapi? Nikajua hapa mtume huyo yotaka kufanya kazi. Alikuja akawalaumu kwa nini walitembea miguu hivyo muda mrefu namna hiyo, nao wakasema kuwa alikuwa tafuta wanataka kufika kule haraka. Kamuuliza miguu tu ndio ingekuwa itakufikisha haraka? Akasema mnaona, ni mimi ndio nawalinda, niko na nyinyi hapa ndio nimewalinda, ndio maana amjafanya nini, amjashutiwa. Akawauliza, wewe ushawaiona wapi mtu anapita kwenye huko hivi na hakuoni? Walikuwa anapita hapo hey. Yaani ushaiona umelala mahali na huyu mtu yuwapita hapa na anafyetua kufyetua. Yaani jamani, wakina Riaga nimewasikilia huruma hapo. Ikafika to the point vile nani Riaga alirudi sasa. Haya, wakapanga wakakaka kidogo, huyu mtu akaja tena akaja, na wameambiwa wafanye bidii sasa, watoke tu watafute means vile watakwenda Kisumu. Haya, manake bado yuko na wao anawalinda. Siwacha wakae pale wakae kidogo. Riaga akasema hapana, acha mimi nijifanye chizi. Huyo akatoa nguo akamwomba huyu nini sweta lake akafunga kwenye kiuno. Hii shati ya Riaga nayo ilikuwa nzuri, kala nzuri ambayo akipita pale itajulikana, si ilibidi ajifunge kwa kichwa. Ndio huyo akawa yatembea, wanamuongelesha huyo jamaa yamuongelesha Riaga akajifanya asikii, yatie nikambe asikii. Kama basi nakuongelesha usikii. Riaga ndio huyo akaenda akiringaringa kawa chizi. Kuenda kufika kule mbele, imagine aling'ang'ana mpaka akaenda pale kwa hiyo gari kuconfirm ni watu ni wakina nani hao. Kumbe ni huyu DCI sijui Onyango ndio amenunua wale watu, na walikuweko watu watano, kila mtu na pistol, imagine. Na hawa wamebaki ni hawa wawili tu, Riaga na huyu mwenzake, na ni usiku. Kilichowasaidia tu yani Mungu tu, yani Mungu saa zingine kuna vitu zingine unaangalia vile zina happen mpaka unajua kweli Mungu yuko, ukiona na macho hivi. Na ndio maana huwa Mungu anatuacha tujaribiwe, ili hata watu wengine waone vile tunavyojaribiwa, vile tunavyopitia, ndio wawe na imani ya kuwa Mungu yuko. Manake wakiona Mungu amekufanyia wewe, watajua ule Mungu aliyemfanyia huyu, basi kumbe Mungu yuko. Inakuwa inapatia mtu morali. Sasa mimi mtaangalia tu kale ka video kadogo muone vile walivyo nini walivyohangaika, lakini Mungu aliwasaidia. Ni ndio hivyo wale ambao mnapitia mitihani mingi ya ajabu ajabu, mitihani migumu, mpaka unakuta ni kama maisha yanakusukuma kwa ukuta, Mungu tu anakushikilia hivi, anakuambia mwanangu njoo, I will show you the way, anakuvukisha. Sasa tunakuwa tu tunazidi kuwa na imani, tukizidi kuomba, tusife moyo. Na as I told you, maombi tunafunguliwa huu mwezi, so nawakumbusha tu tena, kazeni kamba, endeleeni kuomba, manake tumbaki siku kidogo mwezi uishe. Tunaomba tukifika mwezi, tukifungua huu mwezi tunaofungua, tuwe angalau tuko sawa. Huu mwezi utakaokuja tuone matokeo yanakuwaje. Nawapenda sana watu wangu, wale ambao hamja subscribe, kindly subscribe, like the video and drop your comment, and I love you. May God protect you and bless you. Bye bye for now.